Asalamu alaikum, ndugu yenu Muhammad Abubakar Abu Mujahid kutoka East Africa Moonsighting. Leo ni tarehe 7 mwezi wa Mei, siku ya Jumanne, mwaka 2024, mwafik mwaka 1445 Hijiria. Leo ningependa kuzungumzia mambo manne. Kwanza tukianza uwezekano wa kuonekana mwezi wa Dhul Qa'dah ambao tutaangalia kesho sote karibu ulimwengu mzima, siku ya Jumatano tarehe 8 mwezi wa Mei. Na vipimo ni kuonesha kuwa siku ya kesho Jumatano tarehe 8 mwafiki tarehe 29 Shawwal, mwezi itakuwa ni mdogo, hauwezi kuonekana maeneo ya Australia, Afrika, South Africa, East Africa, Asia na baadhi ya maeneo ya Middle East. Hakuna uwezekano wa kuonekana kwa macho wala kwa telescope, lakini inaweza kuonekana kwa telescope maeneo ya West North Africa na Europe. Inaweza kuonekana kwa telescope na maeneo ya North America itaonekana kwa macho kwa usahali. Kwa hivyo Amerika wataanza siku ya Jumamosi, kama vile Saudia pia wataanza siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa Mei, kwa sababu mwezi wa Shawwal hakuna official announcement Saudia, ni wanafuata Ummul Qura, na Ummul Qura inasema kuwa tarehe 1 itakuwa ni tarehe 9 mwezi wa Mei. Vipimo vyenyewe kwetu tunaonesha kuwa altitude ya mwezi itakuwa 3.5 degrees, itakuwa karibu sana na ufuk. Umri wake itakuwa ni masaa 11 na dakika 53. Itazaliwa maanake saa 12 na dakika 22 asubuhi. Elongation itakuwa nyuzi 7.5 takriban, na itakaa juu kwa muda wa dakika 19 peke yake. Baada ya jua kuzama, mwezi utazama. Jua itazama siku hiyo tarehe saa 12 na dakika 16 na mwezi utazama saa 12 na dakika 35. Itakaa kwa muda wa dakika 19. Kwa hivyo kwetu maeneo ya East Africa na bara Arabu kuonekana kwa macho haiwezekani. Inaweza kuonekana maeneo ya Northwest Africa na Europe kwa telescope na kuonekana kwa macho Amerika. Kwa hivyo sisi tutakamilisha 30, watu ambao wanafuata mwandamo wa kuangalia mwezi wa sawasawa, itakuwa kwetu ni siku ya Ijumaa ndio tarehe 1 ya Dhulqaada, na Saudia watakuwa kwao ni Alhamisi tarehe 9. Shida itaanzia hapa. Tarehe 29 ya Dhulqaada mwezi utakuwa umri wake wa masaa mawili ambao huwezi kuonekana, na kwetu tutazama madakika 3 kabla ya jua kuzama, lakini Saudia watatangaza kuwa mwezi umeonekana kwa sababu wanafuata Ummul Qura. Hiyo tutawacha baadaye, tutazungumza mwezi ujao. Leo kwa kuna mambo mengine nataka kugusia. Jambo la pili ni kuwa kwa sababu tarehe 29 mwezi hauwezi kuonekana, tukifika tarehe 30 wale waliofuata Saudia watasema mwezi mkubwa, mwezi huu wa jana siku mbili. Nataka kuambia kuwa sisi tunajua in advance size ya mwezi na utakaa muda gani. Nitawapa mfano. Tarehe 8 ambayo tunatoka kuangalia mwezi, tarehe 29 Shawwal, mwezi itakaa juu kwa muda dakika 19 na umri wake tumesema ni masaa 11 dakika 53 na illumination yake itakuwa 0.3, nyembamba sana, hata kwa macho hatuwezi kuona wala kwa telescope East Africa. Sasa siku ya pili baada ya masaa 24 mwezi umesonga mbali na jua, imetengeza angle kubwa, mwezi lazima itakuwa mkubwa, itakaa juu muda mrefu na itaonekana na kila mtu. Sasa tukienda tarehe 30 ya Shawwal kwetu, ambao ni tarehe siku ya Alhamisi tarehe 9 Mei, mwezi ndugu zangu itakuwa siku jana ilikuwa 0.3, leo itakuwa 3%, itakuwa imekuwa kubwa na altitude yake itakuwa ni 15.5 degrees. Jana ilikuwa 3.5 degrees, leo altitude imepanda iko juu, itakaa kwa muda mrefu 15.5 degrees. Na kisha elongation yake itakuwa imesonga mbali na jua 20 degrees, imetengeza angle kubwa, mwezi imekuwa pana. Na lag time yake siku ya Alhamisi tunajua ndugu zangu itazama jua tarehe saa 12 na dakika 16 na mwezi itazama saa 1 usiku na dakika 35. Yani itakaa mwezi kwa muda wa saa 1 na dakika 16, 76 minutes. Jana ilikaa 16 minutes watu hawakuona. Baada ya siku moja itakaa kwa muda wa dakika 76. Tunaweza kujua ndugu zangu na upana wake. Watu wajua wana hoja za kichalichali, mtu anatoka siku ya pili anaona mwezi imekaa juu muda mrefu. Lazima baada ya siku mwezi itakaa juu muda mrefu na itakuwa mkubwa, haiwezi kuwa nyembamba kama siku ya tarehe 29. Kwa hivyo nawaambia kabisa itakaa kwa muda wa 76 minutes tunajua, na itakuwa 0.3, itakuwa pana tunajua. Ndio mwezi wa tarehe 30. Ibakie juu muda mrefu, watu wote waone kwa usahali, kwa sababu ni mpana na ni mkubwa na inakaa kwa muda mrefu 76 minutes. Kwa hivyo hoja ino ya hoja tasa ambao wanasema kwa mwezi wa jana sio mwezi mkubwa, tunajua in advance. Ingekuwa tunataka kupika haya mambo tungepika, lakini sisi tunafuata mwandamo wa mwezi kuweza kuonekana kisawasawa na haiwezi kuonekana. Kwa hivyo tarehe 30 mwezi utakuwa ni mpana 0.3, itakaa kwa muda wa dakika 76 mpaka saa 1 na dakika 30 na Saa 1 na dakika 32. Kwa hivyo kila mtu ataona mwezi. Kwa hivyo msitoke mkasema mwezi ni mkubwa ni wajuzi, ndani mwezi wa tarehe 30 perfect. Jambo la tatu nikitaka kuzungumzia ndugu zangu ni kuwa hili swala kuna hao wanaosema kuwa wanafuata international sighting. Mmoja akatoka hapa Nyali hapa akasema kuwa siku ya Ijumaa mwisho wa Ramadhani, Ijumaa ya mwisho wa Ramadhani, katika hutuba ya Ijumaa juu ya mimbar siku ya Ijumaa akasema kuwa sisi hatufati mtu wala nchi yoyote, kokote itakapoonekana tutafata. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Subhanallah. Akanguruma kwenye mimbar, kokote itakapoonekana tutafata. Kamtumia mimi mwezi wa Mali na Niger. Niger wakasema kuwa imeonekana maeneo tofauti tofauti. Message akaona katika WhatsApp, lakini hawakufuata. Kwa nini mnapiga makelele misikitini? Haya masala ya kusema mambo ambayo hamyafanyi ni mambo ya wacheni wanasiasa wa demokufuru. Demokrasia, siasa za kikafiri, sio Waislamu wanazungumza masala. Mtu anasema jambo katika mimbar kisha utekelezi. Na siku hiyo nikamwona mahojiano ya Sheikh Salim Bahiani kutoka Ansar Sunna Tanga. Akawa anahojiwa, anaambia mbona hamjafuata mwezi umeonekana, nyinyi mnadai kuwa mnafuata kokote, hamfuati Saudia. Mbona mwezi umeonekana Niger na Mali hamjafuata? Akasema unajua sio kila mwezi unakubaliwa, lazima uthibitishwe, na wanafalaka wamesema kuwa mwezi hauwezi. Ni kweli Sheikh Salim Bahiani siku hiyo hata Saudia wangeona pia ingekuwa haiwezekani, kwa sababu baada ya masaa watu wa Amerika walikuwa wanashuhudia solar eclipse. Ni mustahil, hakuna kuchunguza. Ni watu tarehe 29 hiyo ya makosa kwa wasitoke kuangalia, wala hakuna kuthibitisha. Ikiwa Amerika, sisi kwetu saa 6 za usiku watu bado wanaona solar eclipse, jua imepatwa kule, ni kumaanisha kuwa mwezi bado ulikuwa haujazaliwa na mwezi ulizama kabla ya jua. Kwa hivyo Sheikh Salim, na mwaka ujao pia Ramadhani itakuwa tena mambo haya mtayazungumza tena, kwa sababu hamjatoka kukubali haki. Hilo jambo la tatu. Kwa hivyo ni turejee tufate msimamo wa sawasawa, hatuwezi kubambanya bambanya ndugu zangu. Jambo la mwisho ni kuwa nasema kuwa mimi nakubali nimefanya makosa, njia ambayo nimefuatilia kujaribu kuelimisha watu na kubadilisha watu misimamo yao, na ila hali asli, shida asli ipo, ni njia ambayo ilikuwa ni njia ya makosa. Njia ya sawasawa ilikuwa ni tufanye kampeni, wale wanaoweza kupeleka ujumbe kwa wanaohusika, watawala Saudia, warekebishe kalenda ya Ummul Qura. Shida yote ni kalenda ya Ummul Qura, inafuata vipimo vya conjunction, vipimo vya iktirani, kuzaliwa mwezi na sio kuweza kuonekana. Ndio kama Dhulhijja watu watatoka kuangalia mwezi tarehe 29 na mwezi umezaliwa asri saa 10, muda wa masaa mawili. Mwezi nazama imeambatana na jua, haiwezi kuonekana, lakini watatoka mashahidi watasema kwa sababu Ummul Qura inasema kesho ni tarehe 1. Tunasema kuwa tungefanya kampeni tukawaambia wabadilishe vipimo vya Ummul Qura, watengeze kalenda, na jambo linawezekana kwa sababu ni vipimo vinatengenezwa, inaweza kutengenezwa kwa vipimo vya kuweza kuonekana hata japokuwa kwa telescope. Walishafanya jambo hili, si jambo geni, walifanya Saudia kwa muda sasa. Hii ni mara ya tatu, marhala ya tatu Ummul Qura kalenda imebadilishwa. Wabadilishe kwa mara moja ya mwisho ili kalenda iwe inawafikiana na uwezekano wa kuonekana, sio kufuata iktirani. Wallahi hino ndio njia rahisi. Tufanyeni kampeni kuwasisitiza na kuwapelekea maalumati hizi wanaohusika ili waweze kurekebisha ino kalenda. Wao watasalimika na sisi tutasalimika, na watu wataingia katika ibada za Hija na Ramadhani kwa wakati ambao unafaa kwa kulingana na mwandamo wa mwezi. Kwa hivyo jambo sasa ni kufanya kampeni inshallah, kupeleka ujumbe huu kwa wanaohusika Saudia, warekebishe na kubadilisha kalenda ya Ummul Qura. Hiyo ndio suluhisho ya kuondoa matatizo haya ambayo kila siku tutakuwa tunayakabili. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.